Timu yetu tulikuja kwa lengo la kupokea taarifa ya upembuzi yakinifu pamoja na mpango kabambe wa mradi wa Bagamoyo. Mradi wa Bagamoyo unahusu eneo maalum la kiuchumi katika eneo hili la Bagamoyo, eneo ambalo serikali ilitoa kupitia sheria ya ukanda maalum wa Bagamoyo eneo la hekta 9800, na katika eneo hili tayari tulishapima hekta 5473, na katika hizo wananchi wameshalipa fidia hekta 2422, bado kulipwa hekta 3320 hivi. Kwa tulikuja kupokea taarifa hiyo, na taarifa imekamilika na tumeshaipokea. Mambo ya msingi ni kwamba moja, serikali iliamua kuanzisha maeneo maalum ya kiuchumi mwaka 2004 na tukatunga sheria maalum mwaka 2006, na ndio tukajenga eneo la kiuchumi lile pale la Benjamin William Mkapa. Eneo la pili ambalo lilikuwa lijengwe ilikuwa ni hili. Bahati mbaya halikufanyika hivyo kwa muda wa takriban miaka karibu 10 tangu mwaka 2010. Sasa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameshafanya uamuzi wa msingi kwamba mradi huu wa eneo maalum la kiuchumi Bagamoyo liendelee. Kwa hivyo ndio msingi wa kuja kupokea taarifa hii, na taarifa imeshakamilika, na kwamba mradi huu kwa kweli ni mradi mzuri na ni muhimu. Tunakadiria kwamba kwa taarifa ambayo tumepewa leo kutoka kwa wataalamu, tunazungumzia uwekezaji wa takriban shilingi trilioni 11. Na hapa kutakuwa na maeneo mengi, kutakuwa na ukanda maalum wa viwanda, kutakuwa na eneo huru la biashara, kutakuwa na logistics, lakini kutakuwa na eneo la bandari, kujenga kwa bandari mpya ya Bagamoyo. Kwa ujumla wake maeneo ya kibiashara na viwanda na huduma 19, na gharama yake hizo shilingi trilioni takriban 11. Na tunakadiria kwamba serikali peke yake itahitaji kuwekeza shilingi trilioni 1.6 kwa lengo la miundombinu, na tayari baadhi ya miundombinu ishajengwa ikiwemo barabara. Kwa hivyo hili ni jambo kubwa ambalo tumeona kwamba litaendelea kushughulikiwa. Kwa hatua ambazo zinafuata baada ya hapa ni kumalizia kulipa fidia katika eneo ambalo limebaki ambalo ni takriban hekta 3322, na tunazungumzia gharama ya takriban shilingi bilioni 75 mpaka kufikia Juni mwaka 2023. Baada ya hapo ni kwamba shughuli za mradi ziendelee, ikiwemo kujenga miundombinu ya msingi kwa maana ya barabara, kuwa na umeme, kuwa na gesi, kuwa na maji na miundombinu mingine. Ya pili, kupitia mamlaka ya EPZA pamoja na TIC tuendelee kuvutia wawekezaji wakubwa waje kuwekeza hapa, na kwa jinsi eneo ambalo lipo ili la Bagamoyo na kwa mkakati ambao Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Pwani anao, tunaamini kwamba tutapata wawekezaji wakubwa wa kuja kuwekeza hapa na nchi yetu itapata viwanda hapa zaidi ya 200 katika eneo la Bagamoyo peke yake, na tunaamini kwamba mchango wake katika uchumi utakuwa ni mkubwa sana.
Lakini jambo la faraja zaidi vile vile wananchi wa eneo hili nao wamehusishwa kuweza kuelewa mpango wa serikali ni nini. Niseme tu sisi wakazi wa mkoa wa Pwani tuna matumaini makubwa na mradi huu. Tuko tayari kuhakikisha mradi huu unasimamiwa vizuri na unatekelezwa vizuri. Nimemhakikishia Mheshimiwa Waziri na serikali kwa ujumla kwamba tutahakikisha tunafanya kila linalowezekana mradi huu uweze kuwa na mafanikio makubwa, kwa sababu tunaamini kupitia mradi huu, kwanza serikali yetu itaongeza mapato, pili huduma zitaongezeka, lakini tatu vijana wetu watapata ajira, nne vijana hawa wataweza kushiriki katika uwekezaji ambao unatumia teknolojia ya kisasa, kwa hiyo itakuwa ni sehemu ya mafunzo, na tunaamini vile vile kipato chao kitaongezeka, na uwekezaji huu utaweza kutoa kurejesha kwa jamii, na mji wetu utaweza kufunguka, na maisha ya Tanzania hususan wakazi wa Bagamoyo yatakuwa mazuri, ni mazuri zaidi. Lakini itoe rai vile vile, tunaamini mradi huu utaweza kukaribisha wananchi wengine kuja kufanya kazi hapa, kwa sababu kwa ukubwa wa mradi ni dhahiri wakazi wa Bagamoyo peke yake na mkoa wa Pwani peke yake hatutaweza kutosheleza. Kwa hiyo ni mradi wa kitaifa, ni mradi wa kielelezo, ni miongoni wa miradi mikubwa ya kimkakati.
Lakini pia mamlaka ya EPZA kupitia kampuni ya Cowi Consult ya Denmark ilikamilisha mpango kabambe wa uendelezaji wa eneo hili, Comprehensive Master Plan, for Development of Bagamoyo SEZ Novemba 2012 kwa ajili ya kuvutia wawekezaji kuwekeza katika mradi huu. Kwa hiyo ina maana kwamba tayari juhudi za awali zilishafanyika na sasa hivi ni uhuishaji wa master plan ambayo inarejewa. Mradi wa Bagamoyo SEZ umewekwa kuwa mojawapo ya miradi ya kipaumbele katika mipango yote mitatu ya maendeleo 2010 mpaka 2025. Mheshimiwa Waziri, manufaa ya jumla yanayotegemewa katika kupatikana kwenye mradi huu nitayataja kwa haraka. Moja ni kuchochea kasi ya ukuaji wa uchumi. Pili ni ukuaji wa teknolojia, ujuzi na ajira. Tatu ni kuongezeka kwa biashara ya usafiri baharini na hivyo kukua kwa biashara ya bandari. Nne ni biashara na faida kwa kampuni za wazawa ambazo zitakuwa zinahusisha moja kwa moja na indirectly katika mradi huu. Lakini tano ni kukua kwa ongezeko la fedha za kigeni, na sita ni kuongeza mapato ya serikali.